Mwenyekiti wa parokia ili aweze kuja kwa ajili ya lile jambo muhimu la kuweza kumwaga baba yetu Father Simon Chakusaga, na utaratibu mzima basi mwenyekiti atasema. Karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya Mheshimiwa Baba Paroko na kwa niaba ya halmashauri ya walei parokia na kwa niaba ya viongozi wa jumuiya zote na kwa niaba yenu ninyi nyote Wakristo wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Anthony wa Padua, Jimbo Katoliki la Tanga, kwa ajili ya tukio hili la kumwaga Baba Simon Chakusaga ambaye ametuhudumia kwa nafasi ya paroko msaidizi katika parokia yetu, na kwa neema ya Mungu amepata nafasi ya kwenda kuwahudumia wenzetu sehemu nyingine. Hili ni jambo jema na ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunatamani kuendelea kupokea huduma yake, lakini pia tunapenda aendelee kuwahudumia wengine kama ambavyo aweza kufanikiwa kutujenga kiimani na kutuimarisha katika utume wetu kama Wakristo. Basi tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyatenda kwa kipindi ambacho alikuwa pamoja nasi. Amekuwa mtumishi mwema kwetu na hata kwa Mungu ambaye alimuita kuifanya kazi hii. Baba, asante sana. Baba Paroko alipaswa kuwepo mahali hapa muda huu, lakini kwa sababu za kichungaji yupo Kigangoni katika kanisa la Mtakatifu Karol Lwanga akitoa huduma ya ibada ya misa ya kwanza, na atatoa ibada pia ya misa ya pili. Hivyo ameniomba nitamke mbele yenu shukrani zake kwa Mungu na hasa kwa ajili ya utumishi wa Baba Simon Chakusaga ambao waliweza kuhudumu pamoja na sisi Wakristo ni mashuhuda kwamba tuliweza kupokea huduma zao vizuri kwa kuwa walikuwa na ushirikiano. Baba, asante sana. Ni ujumbe kutoka kwa Baba Paroko. Inawezekana katika utendaji wako ambao tumetofautiana kidogo, lakini kwa neema ya Mungu ninaamini wale wanaofuata maadili vizuri ya Ukristo walikwisha kukusamehe. Hivyo sidhani kama leo ndio siku ya kukusamehe. Walikwisha kukusamehe na mkaendelea kufanya kazi pamoja. Nami kwa niaba ya Wakristo ambao walikuwa wanatuhudumia, tunaomba pale ambapo tulikwenda kinyume na taratibu za kanisa, lakini naamini kwamba ulituvumilia na ni imani yangu kwamba ulikwisha kutusamehe. Naamini utaendelea kulithibitisha katika madhabahu hii siku hii ya leo. Baba, asante kwa huduma na asante pia kwa msamaha ambao naamini ulitupatia mara zote tulipokwenda kinyume na taratibu za kanisa. Baada ya kuongea nanyi wapendwa mbele ya madhabahu hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Baba Chakusaga, baada ya hapo tutamshika mkono na kumtakia heri na baraka. Hili tunapaswa kufanya kila mmoja kwa nafasi yake, kwa nafasi ambayo tutaitoa dakika chache zijazo. Kusema ni kazi rahisi, ndio maana nimesema kwa niaba yenu. Lakini hili la kumshika mkono ni la kwetu sote. Na lingine ambalo ni la muhimu zaidi, ambalo kila mmoja, kama nilivyosema juma lililopita kule Kigangoni, tunapaswa kuendelea kumwombea Baba Chakusaga. Sasa kila mmoja ni wajibu wake kuendelea kumwombea Baba Chakusaga ili aweze kuendelea kutoa huduma ya Bwana vizuri.
Kama ambavyo sisi tuliipokea huduma hiyo vizuri, tunafanya shughuli, biashara, kazi, matatizo kwenye jumuiya, kwenye familia, ukija kanisani, ukisikiliza ibada, ukisikiliza mahubiri anavyotuongoza, basi imekuwa ni sehemu ya faraja. Kwa hiyo baba, kule unakoenda pia ukaendelee kufanyika faraja, ukaendelee kufanyika baraka kama ulivyofanyika kwetu sisi. Ninaamini ninachokisema ni kweli. Mmekaa kimya, sio kweli eh? Ni kweli. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Basi ni wajibu wetu tuendelee kumuombea. Hii ni wajibu wa kila mmoja wetu. Basi kabla ya zoezi hilo la kumshika mkono, ninaomba nitumie nafasi hii tena kwa niaba ya uongozi wa parokia na kwa niaba ya baba paroko kuendelea kuwakaribisha kwaya kutoka parokia ya Manyoni Singida, ambao mmesindikizwa pia moja na baba padre. Basi tunawakaribisha sana kwenye parokia yetu. Tunashukuru kwa kutuongoza vizuri katika ibada hii kwa nyimbo, na nina imani kwamba mtaendelea kubaki Tanga siku chache. Naomba muendelee kubaki, sije leo na kuondoka leo. Na basi mtakapokwenda kule jimboni Singida, muendelee kutupelekea salamu zetu za heri na baraka. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kumtukuza Mungu. Nilishawahi kupita pia pale parokiani Manyoni muda mrefu kidogo, lakini sikuwa katika ibada bali nilikuwa katika mizunguko, isipokuwa nilipata bahati ya kushiriki ibada mbalimbali katika parokia ya Chibumagwa, na nilibahatika pia kufika vigango 17 vya parokia ya Chibumagwa kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba Singida nilifika na nyinyi mmekuja Tanga. Basi tunaendelea kuwakaribisha, na nikisema msiondoke haraka Tanga, kuna ndugu zenu wengi tu hapa Tanga na wanaendelea kumtukuza Mungu kadiri ambavyo imempendeza Mungu. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale ndugu zenu ambao wako Tanga, ambao kwa kushirikiana na sisi tumeendelea kulijenga kanisa la Kristo. Karibuni sana wapendwa wetu. Basi naomba kile kikapu kije, au hakipo? Naomba kile kikapu kije, alafu nikuombe Baba Chakusaga usogee huku mbele ili uweze kupokea hizo shukrani. Baba Chakusaga, karibu. Kwaya endelee kutuongoza. Wapendwa waumini, karibuni. Tunaweka tu, hatutamshika mkono, tunaweka kile ambacho Mungu ametujalia. Naomba hizi tano mnazompa zisiendelee, naomba tano mnazompa zisiendelee, zitakuwa nyingi sana.
Msifu Yesu Kristu. Bado matangazo yanaendelea. Naomba nisisitize tu kwamba mara baada ya ibada hii ninaomba viongozi wote wa jumuiya tukutane pale kwenye ukumbi wa parokia. Viongozi wote wa jumuiya pamoja na ile kamati ya matukio na viongozi wenzangu wa parokia, naomba tukutane, ni kwa muda mfupi tu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuendelee na matangazo. Au baba nataka useme kwanza? Tuendelee matangazo, karibu. Basi niendelee kuwashukuru kwa zoezi hili. Naamini katika ibada ya pili tutakamilisha, na kule Majani Mapana pia wamefanya hivyo. Na washukuru kwaya pia kwa kutuunga mkono. Tulijua ni sisi tunatoa tu, sisi ambao tumehudumiwa, lakini basi kwa kuwa huduma inapotolewa Tanga tunaombewa kanisa la Tanzania nzima na ulimwengu. Nawashukuru kwa kutuunga mkono. Na kwa kumalizia, namshukuru Baba Padre kutoka Singida kwa kutuongoza vizuri katika tafakari ya neno la Mungu katika siku ya leo. Mungu aendelee kukubariki.
Kristu tumaini letu. Leo Dominika ya 26 mwaka B mwaka wa kanisa, tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2021.